Na watoto, eh? Si bibi yake anasikia, sijui naona anauza baa, sijui anaolewa huku anawachwa, anaolewa huku anawachwa. Mbona hawataki kwenda kuchukua hawa watoto? Wanataka kuchukua watoto wa Pastor Kanyari.
Let's read the apology ya Kanyari. Hapo sitaweza kuread yote but mtaiona hapo kwa screen itakuwa ina run hapo, mnaweza jisomea yote. So this is the apology letter yenye ilikataliwa. Prophet Victor Kanyari wish to sincerely and unreservedly apologize for the statement I recently made in the video I published regarding the late Dematthew, his beloved wife and children. Upon reflection, I acknowledge that my words and the content shared were inappropriate and may have caused misunderstanding, discomfort, or offense to individuals, groups, and the public. I take full responsibility for my actions. Guys, hey, mambo ni mingi, mambo ni mingi guys. Si mshaona hiyo video ya Kanyari? And yeah, imagine umesikia Kanyari ametaja tu Dematthews, hajataja mtu. Yeah, tunajua that Dematthew alikuwa na lot of wives, but sijasikia akimention mtu, so inasemekana that after ame make that statement, this lady by the name Caroline alikimbia sana akaenda akaripoti Kanyari, and finally Kanyari akadecide ku apologize, but the apology was not accepted. So watu kwa comment section wako like, Kanyari ana makosa, Kanyari hakutaja mtu. So wacheni tusome post ya Kanyari after ame apologize, vile aliona mambo imechemka guys. So mmesikia Kanyari at least alinyenyekea, and watu kwa comment section wako like, this lady anataka Kanyari ampigie magoti ama anataka nini? Wengine wako like maybe ni vile alisikia Kanyari amenunua nyumba ya 90 million anadhani kule kuna millions. So hizo ni comments from Kenyans, hiyo si mambo yangu nasema. Ukijaribu kwenda kwa comment section utazipata pale. Wengine, by the way, I think 95% of Kenyans walikuwa na side na Kanyari. Unajua kitu ikisemwa na hujatajwa isikuume, we wachana nayo isipite, wache slide. But at the same time hatuko hapa kupaka Kanyari mafuta kumfanya kuwe mzuri, but sometimes pia Kanyari angalia zile vitu anasema. Yeah, alikuwa right kusema that kuna watoto wanaenda wanawachwa huku na hata hawashughulikiwi. Mbona watu hawataki kuchukua hao wenye wanawachwa? Mbona tu ni wake wanataka kuchukuliwa, you know? So alikuwa right, yes, na tunaweza mwelewa that at least ako in the ile time anamourn bado. Na unajua mtu akiwa kwa hii tuseme tu kwa hii nini, hii time ya kumourn mtu anakuanga na lot stress nini nini, hata vitu zinatoka tu kwa mdomo zake una question tu. But kitu mimi naweza advise Kanyari, acha akuwe careful bana, aangalie kitu inatoka kwa mdomo wake, asiongee tu kwa sasa. Unaona sasa zile shida amejiletea. The lady amekuamilia pale, hataki ku accept the apology. Sasa sijui anataka nini. Wengine wanaambia Kanyari akuwe prepared, akuwe ameweka 6 million kando, kwa sasa hapa venye kunaenda, kitamramba. Yeah. Yo, we Wakenya. Wakenya wako na maneno, Wakenya wako na mambo. Lakini wewe kama wewe, maoni yako ni yepi? Wewe on your side, do you think that Kanyari ako na makosa? And if yes, amekosa wapi? Kama unaona hana makosa, ni kwa nini hana makosa? Because for me I feel like immediately mtu akishakukosea and then arudi tena kuja kukuomba msamaha, huyo mtu anakuanga amejirudia na akaona zile vitu amefanya ama amesema si mzuri. That's why mtu ana apologize. Kumaanisha that amekubali the mistakes zenye amefanya. So aim ya this lady ama ni aim gani anataka ama ni mission gani anataka kukamilisha through Kanyari? Because tell me why anang'ang'ana tu hivyo.
Kwanza Wakenya wengi wanasema that the fact that Kanyari hakumention jina ya mtu, mbona yeye mwenyewe tu ndio ilimuuma na akajitoa akaenda kuripoti. Why? Hata kama ni familia yake. Yeah? Mi unajua na nini? Mi najaribu kutembea na comments vile zinasema. Kanyari anasema hataki story mingi, anaweza pata ametrend, but ajua asha trend already. Ajua asha trend. Eh? Na nimeona watu kwa comment section guys. Unajua sometimes comment section husema tu ukweli. Ukitaka ukweli kimbia kwa comment section, angalia vile watu wanasema guys. Watu wanasema that ukweli unauma. Vitu zinasemwa pale ni za ukweli. Mara sijui nini anauza nini nini nini, mambo ni mingi guys, mambo ni mingi. Muda tu ndio mchache wadau. Eh? Hebu mkuje mtupe umbea, sisi wenye hatujui tunajulia kwa comment section. Tunataka kujua. Mwingine anasema maybe Kanyari akisema vile maybe hakuwa anajua character ya the lady. Lakini nani akosei? Kila mtu ako na makosa. This lady anapaswa akuwe mpole na asikize Kanyari kitu anamwambia. Hata siku moja atajipata kwa shida na atakuwa na apologies. What if huyo mtu anamuapologizia akatae apology yake, akatae apology yake vile anafanyia Kanyari, what will happen? Eh? Unajua what goes around comes around. Siku moja itakurudia tu. And you guys, let's try to advise Kanyari. Kwa hizi vitu wanafanya saa zingine ni yeye tu anajiweka kwa shida tu akitaka. Ache tu kumention mention watu ovyo ovyo. Kuna watu tu huku wanakulia huko. Ukishawa mention tu mtu anasikia sasa umemharibia jina, anataka umlipe. Ukiona mtu anakatalia kotini, nini ingine anataka kutoka kwako? Obvious ni pesa. Lazima utatoka pesa, lazima na yeye atakulia hapo. Pia yeye afunge mdomo kidogo, aongelelee tu familia yake. Hiyo ndio iwezi fika hiyo place ya kumpeleka huko mbali amepelekwa. Ashughulika na familia yake, awachane na mambo ya watu wengine. And for sure Dematthew wasn't necessary. Angenyamaza tu. Eh? Ama nyinyi mnaonaje? Unajua hatuwezi kuja hapa and then to side na mtu mmoja. Mi siwajui. Mi for sure mimi siwajui. Kanyari nilimjulia kwa online. Huyo Caro namsikia kwa leo. Simjui. So siwezi kuja hapa kudefend ya mtu. Mimi naongea tu from my own nini perspectives vile ninaona. Kanyari afunge mdomo na kuwa anaangalia zile maneno anafungua kwa mdomo yake kuzirelease, and pia Caro at least anyenyekee, apunguze ego, pride, alowe pride yake kidogo hapo, akubali the apology na mambo itakuwa sawa. So let me know what you think guys. Subscribe, like, share and comment. Let's meet on our next video guys. Let me know what you think about hii story yote. Bye bye.